Haro, ni rafiki yako mtumishi wako Baraka Mwampamba. Yes, kwa majina naitwa Baraka Mwampamba, ni mtumishi wa Mungu. Kabla ya mambo yote, ningeomba kumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mtu wako huyu ambaye leo ameamua kujifunza ili somo ambalo litagusa maisha yake na kufungua vitu vya maisha yake. Amen. Moja kwa moja unaweza kutembelea kurasa zangu za mitandao ya kijamii ikiwepo YouTube kwa kuandika Baraka Mwampamba kisha ukasubscribe, lakini pia Instagram Baraka_Mwampamba, lakini Facebook Baraka Mwampamba. Mtu wa Mungu, leo kuna kitu ambacho Mungu amenisukuma, yani kimenipa nguvu au sababu ya kukinena mbele yako, ambacho hiki kitu kama nisipokinena kinaweza kika watu wakawa wanaomba maombi yao lakini hawajibiwi, wanafunga wanafunga, wanaomba, wanalia, lakini bado mambo yao yamesimama. Kwa hiyo leo tutajifunza kitu kimoja kizuri sana, na nipe muda wako wa kutosha ili jambo hili usije kufanya makosa. Somo langu la leo linaitwa nguvu ya sadaka ya ufunuo. Nguvu ya sadaka ya ufunuo. Nguvu ya sadaka ya ufunuo ambayo tutasoma katika Ibrania 14 mstari, I mean Ibrania 11 mstari wa 4. Watu wa Mungu, katika maisha chochote unachokiona kinafanyika basi kilifanyika kuanza na sadaka. Japokuwa sasa hivi wachungaji wakianza kufundisha kuhusu sadaka, watu wanaona mchungaji ni mpigaji. Listen to me my dear. Ukienda kuzimu utakutana na sadaka. Ukija kanisani lazima ukutane na sadaka. Popote maisha yako ukiyafanya kama sadaka, ndivyo Mungu atakavyokubariki. Ni vile tu watu wanashindwa kujua ni kwa namna gani vile ambavyo Mungu anaweza kuwasaidia. Anasema hivi, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Sasa unaona, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu. Nimesema sadaka ya ufunuo ni sadaka ambayo Mungu anaachilia kwa mtu, anaachilia kiwango cha sadaka, ubora wa sadaka na siku ya kutoa hiyo sadaka. Kwa hiyo tunapozungumzia sadaka ya ufunuo, ninazungumzia sadaka iliyobeba agano la mtu. Ninazungumzia sadaka ambayo, yani sadaka ya ufunuo ni sadaka ambayo unaweza ukafunuliwa. Mungu anakufunulia kwamba sasa kesho peleka kitu hiki madhabahuni, peleka kitu hiki kanisani, peleka kitu hiki kwa mchungaji, peleka kitu hiki kwa mchungaji. Kesho saa 3 asubuhi, hakikisha saa 3 asubuhi na upeleke hiki na hiki. Sasa kwa sababu watu wengi huwa tunajihurumia, tunaweza tukapeleka sadaka ambazo ziko chini ya viwango. Sadaka, nimesema hivi, kuomba, kufunga ni wajibu wa kila Mkristo, ila kumtolea Mungu kunadhihirisha upendo wako kwa Mungu. Mahali ambapo shetani amepofusha macho watakatifu ni katika kumtolea Mungu. Kwa sasa baadhi ya watu kumtolea Mungu imekuwa ni sehemu la ziada tu. Hivi unaelewa hilo? Kuna watu yani kumtolea Mungu limekuwa sehemu ya ziada, kwamba mimi namtolea Mungu anakula mchungaji. Ni kweli, lakini Mungu amekupa kiwango cha kutoa sadaka. Sasa kuna makosa huwa yanafanyika kwa watu. Mungu ametoa viwango au kiwango cha sadaka, ametoa ubora wa sadaka. Listen to me my dear. Kitu hiki ndicho kilichomuua nani? Kaini. Kaini alitoa katika mapato yake au katika mazao yake, alitoa vitu ambavyo ni hafifu hafifu, havina nguvu mbele za Mungu. Malimbuko yake yalikuwa hayana ubora vile kitu ambacho Mungu alikuwa ametoa. Habili, Mungu anasema angali amekufa na aliuawa na huyu ndugu yake kwa sababu ya kuwa na wivu juu ya sadaka zake. Kwa hiyo anasema angali amekufa, lakini sadaka ikinena. Ndio anasema sadaka ya ufunuo. Kuna watu leo ni watumishi wa Mungu wazuri kwa sababu wazazi wao walitoa sadaka ya ufunuo. Kuna watu leo ni watumishi wazuri kwa sababu walitoa sadaka ya ufunuo. Nisikilize kwa makini, mchungaji, utakuwa unanielewa.
Wachungaji wengi watakuwa wananielewa. Wachungaji wengi ambao tunao hivi leo, Mungu alikuwa anawashuhudia kutoa sadaka za ufunuo. Sadaka za ufunuo, kuna kipindi mimi Mungu kabisa alinilazimu au ilinilazimu kutoa nguo zangu, suti, viatu, saa. Hiyo ni sadaka ya ufunuo. Mungu ananiambia sasa ni wakati wa kufanya hiki mwanangu, toa suti hii, pelekea mtumishi fulani. Na ni kweli nikitii, nikitoa, mtu unakuta yani niko na shida na suti, wiki ijayo na hiki na hiki. Yani unakuta hiyo sadaka ya ufunuo inakwenda kukunenea mema kwenye maisha yako. Sasa maana ya sadaka ya ufunuo ni aina ya utoaji ambao mtu anakusudia kutoa kwa moyo wake huku akiamini mahali anapotoa. Mungu anapokupa kiwango cha sadaka, sehemu ya kutoa sadaka yako ya ufunuo, nisikilize kwa makini. Sadaka ya ufunuo huwa inamtengenezea mtu agano la kudumu. Utaona mahali Mungu anazungumza na Abraham kabla hajawa Ibrahim juu ya sadaka ya kuwatoa wana wa Israeli. Sadaka ya wana wa Israeli. Anasema nitakupa uzao, lakini uzao huo utakuwa utumwani kwa muda fulani. Lakini ile sadaka aliyotoa, Mungu alimpa kiwango cha sadaka. Ngoja nikufunulie hapa mtu wa Mungu. Ngoja nikufunulie hapa uweze kuona nguvu ya sadaka ya ufunuo. Sadaka ya ufunuo inaweza kubadilisha maisha ya mtu. Ni vile watu sasa hivi hawataki kumtolea Mungu mpaka walazimishwe, lakini mimi katika kitu ambacho sitaacha kusema ni katika kumtolea Mungu sadaka. Mimi napenda kumtolea Mungu sadaka. Tusome Mwanzo 15 kuanzia mstari wa 9. Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Unaona, Mungu anatoa specification za sadaka ambazo Mungu atafanya agano na wana wa Israeli. Kumbuka hapo wana wa Israeli bado kabisa na Ibrahimu, yani Abrahamu, yani hajabadilishwa kuwa jina la nani, la kuwa baba wa mataifa mengi. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua, kama Mungu alivyotoa maelekezo. Hata tai walipotua juu juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Sasa hapa kuna kipindi Mungu anaweza akatoa maelekezo ya sadaka, akasema kesho majira kama haya nipelekee kwa mtu fulani shilingi 500,000 au shilingi 10,000 au shilingi 20,000 au kafanye usafi kanisani. Lakini kwa sababu ya watu kukosa maarifa wanaanza kupunguza sadaka. Sasa 500,000 ni nyingi sana, ngoja nipeleke 200,000. Ndicho hicho Mungu anachozungumzia. Abrahamu aliwafukuza tai ambao walitaka kula sadaka, walitaka kugusa sadaka. Wako watu wakiandaa sadaka ya mafungu ya 10 wanaanza kuzigusagusa. Nitapeleka, unajua nimepata milioni 50, sasa fungu la 10 milioni 5. Hapana. Mtu wa Mungu, nisikilize kwa makini. Mungu ndiye aliyekupa nguvu za kupata utajiri. Unaona wapi tashwishi ya kwanza kumtolea Mungu? Sasa tuendelee kusoma hapa. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito kamshika Abraham, hofu ya giza ikawaangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Unaelewa? Unasikiliza sasa. Mungu sadaka hii before, kabla ya miaka 400, kabla ya miaka 1000, miaka kibao huku nyuma, Mungu anazungumza na Abrahamu juu ya uzao wake ambao utatekwa katika nchi ya Misri. Sadaka ya ufunuo huwa inampa mtu kibali kikubwa mbele za Mungu. Sadaka ya ufunuo inaweza kufanya mambo mbalimbali. Ni vile tu watu hawataki kumtumikia Mungu kwa mali zao. Kama umepata nafasi ya kumtumikia Mungu kwa mali zako, ukapata amani za kumtumikia Mungu kwa mali zako, nisikize kwa makini. Mimi ninayezungumza hapa, kuna kipindi nilikuwa nafanya sadaka za ufunuo sijaoa.
Nilikuwa nawahi kanisani, ibada inaanza saa 9, nawahi saa 1 asubuhi pale, nasafisha kanisa, napiga deki, naweka kule vitu vizuri, naweka spika, nabeba spika, najifunza kinanda, napiga kinanda. Siku ambayo nilipokuja kuoa, nikasema, Mungu, kwa nini umenipa ndoa iliyo njema? Akaniambia hivi, sadaka ya ufunuo ulioifanya kipindi kile ndiyo imekufanya upate ndoa iliyo njema. Watu wengi leo wanalia juu ya ndoa zao. Watu wengi leo Mungu anawaongelesha juu ya sadaka, nenda kamsaidia mtu fulani, lakini mtu anakuwa mbishi, hataki kumtolea Mungu, anakwambia atakula mchungaji, atakula si nani. Nisikize kwa makini, kama ukiangalia unapotoa atakula nani, basi ni hakika ya kwamba hata Mungu akitaka kukubariki ataangalia nikubariki kwa kipi ulichokifanya. Sasa sadaka ya ufunuo, sadaka ya agano inaweza kufanya watoto wako wakakaa kwenye nafasi za kimungu. Sadaka ya ufunuo inaweza ikawa sadaka yoyote ile ambayo Mungu atakufunulia. Yaani kuna kipindi, nisikilize kwa makini, kuna kipindi hata gari yako hiyo ulionayo Mungu anaweza kuambia mpelekee mtu fulani. Mimi kuna kipindi mtu wa Mungu, Mungu aliniambia, niko kwenye maombi katikati, naomba hapo, nina saa yangu nzuri 50,000, nina sendo zangu za karibia 50,000, 30,000. Mungu akaniambia, vua sendo zako, chukua saa yako mpelekee mtumishi kule madhabahuni. Haikuwa rahisi. Unaweza ukaniona kama ni mtu niliyechanganyikiwa, lakini baadhi ya wachungaji waliotoa hizi sadaka au watumishi wa Mungu wananielewa. Sadaka ya ufunuo nilitoa, na kipindi ninazozana na Mungu, sasa Mungu nitarudije nyumbani? Akaniambia nina uwezo wa kukutembeza uchi huku mpaka nyumbani kwenu. Nikasema basi Mungu, isiwe vita sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hili somo ni refu kidogo, sasa nitakupa mambo yanayoenda kutokea baada ya kufanya sadaka ya agano au sadaka ya ufunuo. Mtu wa Mungu,